Atoe maoni wakati mimi ndiyo msemaji wa klabu. Kazi ya msemaji wa klabu ni kusema jambo la taasisi na ndiyo kazi yangu ya msingi. Yaani mkianza kutengeneza hofu, mnatengeneza majukumu ya msingi ya wasemaji yashindwe kufanyika. Msemaji wa klabu, msemaji wa taasisi lazima usemee yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu yako na yale ambayo yanaendelea nje ya klabu yako uyasemee, lakini pia uiprotect image ya klabu. Kwa hiyo unapokuwa na protect image ya klabu yangu haimaanishi na kukosea heshima Bwana Diego, na protect image ya klabu yangu. Wewe usiiguse Yanga Afrika. Yanga kitu ambacho hawa makolo wamekitengeneza, wametengeneza kwamba wao ndo wana haki tu ya kuishambulia, kuwazodoa wachezaji wa Yanga, kuwasema. Wao wakiguswa haki za binadamu, wajumbe wanaibuka. Unaelewa eh? Hapa Prince Dube kashasemwa maneno mengi ya ovyo kweli kweli, lakini sisi ni wastahamilivu. Tulikuwa tunazungumza na mchezaji wetu kwamba kuwa imara. Kitu juzi Aziz Ki alikosa penalty mechi iliyopita ile, vyombo vya habari vikaandika toka Dubai kakosa penalty, lakini jana hamna, katoka Dubai kafunga penalty. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kufikiri vizuri utaelewa kwamba hapa kuna mpango mkakati. Sasa nani wa kuitetea Yanga kama sio mimi? Kama mimi mtaalam naanza kuidentify kwamba hapa kuna shida, hapa kuna shida, mimi tena nikakaa nyuma nikasubiri eti watu wengine waje waseme, maana mimi nitakuwa nimepoteza sifa ya kuwa msemaji wa Yanga. Nitakuwa nimepoteza sifa kabisa ya kuwa msemaji wa Yanga. Kwa hiyo lolote litakalonikuta, kama nipo katika haki ya kuisemea Yanga, sitakuwa kwenye majuto yoyote yale. Nipo kwenye haki ya kuisemea klabu yangu, na hiyo haki sijamtukana mtu, sijamvunjia mtu heshima. Na uzuri mimi ni miongoni mwa vijana ambao nimelelewa vizuri. Ninapomkosea mtu huwa sisubiri mara mbili. Kuna mtu nilimkosea wakati na kazi na nilitoka, nikikosea nitakwambia hapa nimekukosea, lakini sijakukosea, nimekupiga tu mafuriko ya masimango, wewe ukaenda kulalamika. Usije ukafikiri kwamba utaweza kunisheki. Mimi sio mtu mwepesi, naweza kuonekana na sura ya kitoto, lakini moyo wangu sio mwepesi. Gundua mimi makolo wananichukia sana, na ndo hapo inarudi kauli ya marehemu hayati Dr. Paul Magufuli. Ukiona maadui zako wanakunja sana, ujue umewatandika kisawasawa. Mimi hamna kolo rafiki yangu.
Lakini wakikuchukia si ni sawa tu.
Mimi hamna kolo rafiki yangu. Yaani mimi nishawaambia watu hichi kitu. Huwezi kuwa unafanya kazi Yanga eti akatokea mtu wa kolo akaanza kukusifia. Hujafanya kazi yako. Sisi ni kushindilia misumari. Yaani ile kero wanayopata wakosa usingizi ile, mimi ndo raha yangu sasa. Wanatupiga misumari tunapokuwa wanyonge ndio wanapata furaha. Uzuri Simba na Yanga hatukunjani. Umeona bwana, hatutukanani, sisi tunasimangana tu.
Ni masimango tu.
Huyu anatucharura hivi, sisi tunampiga hivi. Huyu anatangalia wake hivi, sisi tunapiga engo hii. Kama kuna katikati kuna kukoseana, tunaambiana hapo si hapo. Kwa hiyo watu wasiwe na mashaka. Wasiwe na mashaka kabisa, tusubiri kamati ipitie, ione kosa langu, iniite, tukajadili. Sio kwamba napelekwa jehanamu. Hapana, hapana.
Ni kamati ya maadili.
Kamati ya maadili, yani kuna maadili yamekiukwa pale. Kwa hiyo anatakiwa yakaangaliwe ni yapi. Kwa hiyo kamati kabla ya kumuita mtu shekhe huaga ina review na yenyewe kujua kwamba kosa la msingi, sababu kamati imekusanya sawa wataalamu, kuna wanasheria, kuna nini, yenyewe pia inafanya review kuona kuna kosa la msingi. Kwa hiyo mimi sina mashaka yoyote moyoni mwangu. Najua siku kama kosa likiwepo nitaitwa, nikiitwa nitakwenda kuelezea hilo kosa langu. Kosa likiwepo na ikigundulika kweli kuna mtu nimemkosea katika makosa yangu ya utendaji kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza, nitakuwa wa kwanza kuomba radhi. Kosea mtu fulani kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza, nitaomba radhi. Kama kosa likiwa halipo, kosa halipo, nitasimamia hapo.